Inawezekana mume wako ni mpya ama ni mstaarabu ametulia. Inawezekana mke wako kijana, mwanaume ambaye uko naye, mwanamke uliye naye ni pengine hana matatizo kivile. Inawezekana nyumba ulio nayo haina matatizo kivile, ingawa nina uhakika ya kwamba katika dunia tunayoishi hakuna unachoshika kilicho salama. Hakuna mpenzi unayepata ambaye yuko salama. Hakuna mume unayepata ambaye yuko salama. Hakuna nyumba unayojenga ambayo iko salama. Nataka nikwambie, chochote ulicho nacho inawezekana sio vibaya kuwa nacho, lakini unahitaji neema ya Mungu juu ya hicho ulicho nacho. Haleluya! Hapa Chato nataka nikwambie, Mungu na watoto wako na wazazi wako na jamii wanataka waendelee kukuona duniani. Sio mapenzi ya Mungu wewe kufa mapema. Sio mapenzi ya Mungu wewe kuugua ugua. Nataka nikwambie unahitaji neema ya Mungu kwenye maisha yako. Sio mapenzi ya Mungu watoto wako kuugua ugua. Sio mapenzi yako na wala ya jamii, ndugu zako wa karibu ama watoto wako kupata mateso ama kuugua kwa namna unavyougua. Sio mapenzi ya Mungu vidonda vya tumbo ulivyo navyo. Sio mapenzi ya Mungu kisukari ulicho nacho. Sio mapenzi ya Mungu pumu ulio nayo. Sio mapenzi ya Mungu mahangaiko ulio nayo. Nataka nikwambie unahitaji neema ya Mungu ili kuweza kutoka mahali ulipo. Haleluya. Unajua wako wasemaji wanasema ya kwamba neema ya Mungu ipo, wote tunaishi kwa neema. Sikiliza mpendwa, maandiko yanasema neema ya Mungu iokoayo imefunuliwa kwa watu wote. Hebu jiulize, wote wameokoka? Neema iokoayo imefunuliwa kwa watu wote, wote wameokoka? Wote wameacha uovu? Wote wameponywa magonjwa? Wote wanaingia kwenye ajali wanatoka salama? Wote wanalala usiku, kesho kuna kucha salama? Hapana. Hii ni kwa sababu ya maandiko ambayo nataka nikusomee ya kwamba Mungu huwapa neema zaidi wale wanyenyekeao, huwapa neema zaidi wanaomgeukia. Haleluya! Nataka nikwambie mtu wa Mungu ya kwamba inawezekana unajiona ni kijana, lakini nahisi na sisi ni vijana. Inawezekana unajiona kwamba kuna vitu natakiwa uweke sawa, na sisi tuliwahi kuishi maisha haya ya kwamba inatakiwa tuweke sawa. Peke yako hauwezi ukaweka sawa. Dada yangu, binti yangu, uwezi wewe ukarembua ukapata mwanaume ambaye kweli utatulia, utapata vichomi. Mwanaume ambaye utampata kwa kurembua ni vichomi. Binti ambaye utampata kwa sababu ya pesa nyingi ni vichomi. Nataka nikwambie, hauwezi ukachagua wewe na ukachagua sawa sawa. Unahitaji neema ya Mungu katika kila utakachojaribu kukifanya. Haleluya! Mwanadamu peke yako hauwezi. Chunguza unavyochunguza, tumia dada zako ama jirani zako wakuhakikishie chakula unachokula, wakuhakikishie mwanamke au mwanaume ambaye unatarajia kuoa ukolewa naye, wakuhakikishie anakoshinda, wakuhakikishie anaongea nao. Lakini nataka nikujulishe, peke yako hauwezi, peke yako hauwezi. Unahitaji neema ya Mungu. Haleluya! Katika kuja Chato, Mungu aliweka ujumbe huu. Nilikuja kugundua kwamba Mungu unanipenda sana. Liko tukio ambalo lilinikuta pale nyumbani. Ni tukio ambalo kwa imani tulionayo hususan wa Bwana asifiwe, ni imani ambayo tusingeweza kugundua kabisa. Na inawezekana Hata tungepeleka hospitalini, madaktari wasingeweza kugundua kwa haraka kihivyo, kwa sababu mhusika alikuwa akiongea kawaida kabisa, lakini kwa wakati huo ilikuwa ni bado dakika chache tu aweze kuondoka duniani. Haleluya! Hapo ndipo niliposema, ndipo nilipojua ya kwamba mwanadamu unahitaji neema ya Mungu. Mwanadamu unahitaji msaada wa ziada. Tukisema neema ya Mungu ni msaada wa ziada zaidi ya pale ulipoishia wewe, zaidi ya pale elimu yako ilipoishia, zaidi ya pale ujuzi wako ulipoishia, zaidi ya pale wanaume wako ulipoishia, zaidi ya pale elimu yako ilipoishia, zaidi ya pale cheo chako kilipoishia, zaidi ya pale mali yako ilipoishia, zaidi ya pale uwezo wako ulipoishia. Unahitaji msaada wa ziada wa Jehova aliye hai. Mungu yupo aweze kutusaidia katika yale tusiyoweza kuyabeba wenyewe. Haleluya! Nataka ufahamu, ujana wako uweze ukabeba mwenyewe, umama wako uweze ukabeba mwenyewe, ubinti wako uweze ukabeba mwenyewe. Yuko Jehova mbeba mizigo anayeweza kubeba ulipoishia, tena kwa madaha kabisa, akisema kwa huyu hata kama hapa alipofika hawezi kufanya chochote kujiokoa, ninaingilia kati kuweza kumwokoa. Haleluya! Nataka mfahamu watu wa Mungu, wakati naeleza kisa hicho nitakuwa nachanganya na ajali ya jana. Ajali ya jana, lile gari lilipopinduka, kwanza kwa kuwa lilipasuka tairi, liliyumba likayumba likayumba, mwisho likalala. Lilipolala lilijibamisha kwenye lami, likainuka kule mbele, kule mbele ndiko likainuka likaenda kujipiga hapa kwenye kibini tulipokuwa tumekaa, pakabonyea. Nilikisikia kichwa changu kikipiga kwenye ardhi, moyo wangu kasema, kwa ajali hii mimi ninajua ya kwamba siko hai.
Bwana. Kweli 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 kweli.
Nisikia kichwa changu kikipiga kwenye ardhi. Mimi hapa nilipo, mkono huu unaweza ukaona huko wiki kidogo, kwa sababu nilikuwa nimekaa kushoto. Kwa hiyo hili bega lilipiga kwenye ardhi. Huu mkono kwa walio karibu wanaweza kujua kwamba umevimba kidogo, kwa kuwa nilikuwa nimeshikilia kale ka juu kale. Ajali inatokea na nimevaa mkanda muda wote nilikuwa nimeshikilia. Kwa hiyo kichwa kilijipiga. Baadaye gari ikabenuka, ikainuka tena, ikajipiga upande wa dereva. Kioo na nguzo zote ikabonyea, ikafika pale dereva alipo, alafu ikaenda kusimama yenyewe mahali. Nikasema vyuma vimepinda mpaka kufika pale tulipo. Nini kilichotuficha sisi? Vyuma visitupige na wala ardhi isitupige. Nataka ufahamu, mtu wa Chato, unahitaji neema ya ziada, peke yako hauwezi. Haleluya. Yako maandiko ambayo wakati nataka naendelea kueleza visa hivi, nikusomee maandiko haya katika Yakobo, nikusomee maandiko haya. Haya ni maandiko ambayo tangu tukio lilipotokea kule nyumbani nikasema nitaenda kuhubiri Chato na maeneo mengi ninayokwenda. Kwa mwanadamu unahitaji neema ya ziada. Huwezi ukajiokoa peke yako, utakufa mapema. Na nimekuja kukutangazia mtu wa Chato ya kwamba sio mapenzi ya Mungu kufa mapema kwako. Sio mapenzi ya Mungu wewe kuugua ugua. Haleluya. Huyu Yesu Kristo anayetaja habari zake jioni ya leo ni Yesu ambaye maandiko yanasema alikuja tuwe na uzima kisha tuwe nao tele.